Inawezekana wewe ulipotea kwenye miondoko yako, ndio maana kidogo ulikuwa unakaa sehemu fulani hivi. Sasa hizi nadhani hapa ndo umekaa mahala pako.
Hamna, nimefikiria tu kwa sababu nimefanya reggae miaka 10 na ngapi iliyopita. Nimefanya reggae Neila, mwili unatamani.
Yeah.
Yeah.
Sasa ukisikia mwili unatamani na nafsi natamani na macho natamani Neila mikukuona, mwili unatamani, nafsi natamani, macho natamani Neila. Unasikia hiyo?
Yeah.
Unaona hiyo?
Yeah.
Kodi zile ambao watu masikio wameyamiss. Niambia nipike na kupikia cause najua mahaba. Kwa ganga.
Kwa hiyo zile complain za watu, da, hii kakopi, kabadilisha hii.
Sijakopi. Nimechukua mziki ambao watu walikuwa washausahau nyuma, nimeuleta kwenye kizizi hiki.
Kweli. Umerudisha.
Watu hizo nyimbo ndo real ambazo watu wanazitaka hizo.
Na hizo nyimbo ndo tulikuwa tunazitambua.
Hivi imeshawahi kukutokea kwamba umedondoka sehemu, maana nimesikia swali moja, umedondoka sehemu alafu watu hawakufahamu. Yaani unaimba ngoma unaona kama watu hawaielewi. Ukiimba ngoma za karibuni unaona wanaelewa.
Basi mimi nikiimba ngoma za zamani ndo watu wanaelewa zaidi kuliko ngoma za sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwanza ujue zamani sisi tulikuwa tunaimba tunaingia kwenye mioyo ya watu. Yaani mimi sasa hivi sina mshabiki. Mimi nina mfuasi. Ndio maana mimi nyimbo zangu ukikaa katika nyimbo zangu za zamani 4 5 utakuta kuna nyimbo ina memories kwako.
Yeah.
Labda Neila shemeji ulimpata kwenye nyimbo hiyo ya gerezani, utakuta pesa. Yaani kuna nyimbo ambazo zitaingia kwenye maisha yako straightly. Kwa hiyo nakuwa naishi kwenye moyo wako. Kwa hiyo mimi nina wafuasi, sina mashabiki.
Kwa ukisema uanzishe chama unakuwa na wafuasi wako.
Chama wangu, yani mimi kuna watu yani hawasikii wala hawaambiwi.
Tofauti ya wafuasi na mashabiki ni nini?
Mshabiki anaweza akapenda nyimbo nzuri, yeye hahusiki nayo. Sikio tu limepata flavor ya nyimbo nzuri.
Nakaenjoy.
Sio, yani mimi si naweza nikasikiza mfano nyimbo gani? Mfano mimi nikasikiza Mama Kijacho. Mama Kijacho mimi nikisikiliza ni kwamba mimi teenager. Sijui mimba ikoje, sijui sijai kulea mimba, sijai kufanyaje. Kwa hiyo nitapenda lyrics ya zile ngoma, nitapenda midundo, nitapenda na style ya video inavyokuwepo, kwa sababu napenda muziki, kwa hiyo napenda vile vitu vya muziki vilivyopigwa. Mfuasi ni mtu ambaye nimeingia deep. Kama mimi nimeimba nyimbo ya jela afu ulikaa jela afu umesingiziwa. Uko jela afu asikie nyimbo wangu jela mwaka mzima umepita. Nimeingia kwako. Kwa hiyo ukija kunipenda mimi upendi muziki, yaani wewe mfuasi wangu.
Amesema ukweli kwenye ngoma.
Yaani nimeingia kwako. Mfano wewe umeachwa afu alokuacha bado unampenda, mimi nikija kuzungumza nyimbo hiyo, yaani wewe umeachwa afu naingia kwako kwenye moyo wako, wewe ni mfuasi wangu.
Unahisi ni ngoma gani inaweza kuisumbua kwa saizi ngoma hii ya True Love?
Hamna.
Yaani kuikaribia karibia hivi.
Hamna. Mimi nakwambia ni ngoma ambayo iko tofauti. Kwanza midundo, mixing, lyrics iko tofauti. Kwenye mimi nimesikiza ngoma zote ambazo zimetoka sasa hivi.
Yeah.
Nimezisikiliza. Ni ngoma zile zile tu ambazo tushai kuzisikiliza.
Kuna nini? Mbona watu hawaandiki? Hicho ndo kitu cha msingi. Mbona hawaandiki watu? Au ni kwa sababu vitu vimeshaandikwa sana, kwa hiyo mtu anaona akiandika ataonekana vile.
Uwezo mimi sasa naomba interview kabisa hapa hapa. Alhamisi ijayo natoa nyimbo mimi na Young Lunya.
Yeah. Wiki ijayo, wiki
Wiki ijayo, yani hii leo si Jumanne,
Yeah.
Jumatano, Alhamisi kisha hii.
Yeah.
Ijumaa naacha video ya True Love.
Yep.
Alhamisi inayofuata naacha ngoma na Young Lunya.
Yep.
Na nimeandika vitu, nyimbo inaitwa Mpunguze. Nimeandika vitu ambavyo ukisikia unaweza ukatabasamu au ukacheka ukasema ni ukafikiria kitu gani?
Mnaandika lugha ngumu siku hizi. Yaani huwezi kukaa na watoto usikilize.
Nimeandika maneno, yani hiyo ngoma unaweza unasikiza mtu yoyote. Ila tu ni maneno ambayo yapo yanatuzunguka kila siku.
Mnaisababishia BASATA lawama.
Hapana, yani wanamuziki wa sasa hivi wana upeo mdogo.
BASATA lawama hizo.
Yaani hawaandiki nyimbo za mapenzi, wanaandika mapenzi. Sio, umeelewa?
Da.
Ukiandika mapenzi lazima hatuandike nyimbo za mapenzi.
Pigia mstari pointi yako.
Sisi tunaandika mapenzi. Sasa mapenzi ukiandika yani huwezi kuyaimba. Yaani utakuwa unatukana tu, yaani BASATA sio utaitwa. Lakini ukiimba nyimbo za mapenzi una enjoy, yani dada yupo, kaka yupo, mtoto yupo, nyimbo za mapenzi wazimu.
Lakini sisi sasa hivi tunaimba mapenzi yenyewe kabisa tunaimba.
Na ndo tunatukana hayo.
No, mara mguu si mfanyaje, mguu si mfanyaje, sasa hivi mambo gani? Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo tunataka tuimbe nyimbo za mapenzi, tusiimbe mapenzi.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Na kusoma.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba mapenzi kuliko kuimba nyimbo za mapenzi. Takesha nao hapo. Namba waja wako usiofutamba. Ha, nipe vyanda vya kutosha.
Oh.
Bibi mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania.
Maana nang'ang'ania. Oh, hey.
True love na sio bandia.
Yeah.
Ah, upole kama wangamia na vingine na nusuru roho yangu.
Oh. Aha.
Ukinambia nipike na kupikia cause najua mahaba.
Aha.
Nakumbuka kaka mchezo kale kula mbakshie baba. Wewe unanimalizanga ule mchezo wa kibaba baba. Ha, maya unazozipata kumbe kwa kitu wangu.
Mzee wa Mikito Nunu.